Yesu anaweza, hakuna gumu kwake. Haleluya Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Yesu. Oh, Bwana unaweza, Yesu unaweza. Hey, haleluya, unaweza. Mali nishindwapo unaweza, mali nishindwapo unaweza, ninapokata tamaa unaweza, ninapoona sina msaada unaweza, akili yangu inaposhindwa unaweza, unaweza Bwana, unaweza Yahweh. Hey, oh, Bwana unaweza Yesu. Come on, release your worship now. Hapo ulipo, hapo hapo ulipo, Mungu yupo mahali hapa. Hapo hapo ulipo. Sijui unapitia katika sehemu gani, sijui unapitia eneo gani, but with this song unaweza ukamwambia Bwana unaweza, unaweza. Nimekuja kwako Bwana, hey, naamini unaweza. Oh Bwana, hey. Kuna sehemu nilikata tamaa, lakini Bwana unaweza. Yesu, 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 Yesu. Mpaka pale ambapo unaelewa ya kwamba Bwana anaweza akakutoa hapo. Say unaweza, unaweza. Hey, I trust in you Jesus, unaweza. Mpaka pale ambapo utaelewa, mpaka pale ambapo utaelewa kwamba kuna nguvu ambayo inaweza ikakutoa hapo ulipo, kuna nguvu inaweza ikakuvusha hapo ulipo. Say Bwana unaweza, Yesu. Hey, come on somebody, release your worship right now. Come on somebody, release your worship right now. Jesus is right there. Mungu yuko mahali hapo. Bwana wangu nakuamini, say unaponya. Sijui kama una ugonjwa gani ambalo linakushikilia, ugonjwa wote ambao unakushikilia. Come on somebody, ugonjwa wote unakushikilia right now, right now, right now. Unaondoka mahali hapo ulipo, mahali hapo ulipo. Bwana unaponya, Yesu unaponya. Come on somebody. Unaponya, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, iwe ni chochote, Bwana anaponya right now, anaponya sasa hivi, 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 anaponya. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Hey, we give you glory, Jesus. We give you glory, Father. Receive our worship. Receive our worship. Receive our worship. Eh, Bwana, tunaamini uko mahali hapa. Tunaamini uko mahali hapa Bwana. Hey, Bwana, hey. Come on, come on, come on somebody. Usiachilie ibada yako. Unaweza ukafanya zaidi ya hivyo. Unaweza ukafanya zaidi ya hivyo. Unaweza ukamwambia Bwana, mwambie Bwana shida yako. Mwambie Bwana shida yako. Yupo mahali hapa. Yupo mahali hapa. Yupo mahali hapa kukutana na hitaji lako. Yuko mahali hapa kukutana na haja ya moyo wako. Yuko mahali hapa Bwana. Hey. Come on, come on, come on somebody. Come on somebody. Come on somebody. You're worthy, Jesus.
Bwana anaweza.
Hey.
Bwana anaweza.
Oh,
Bwana anaweza.
unaweza.
Sema naye, sema naye, sema naye.
Bwana, unaweza. Bwana, unaweza.
Bwana anaweza yote kama unaamini.
Yesu
Sema naye, sema naye sasa.
There is nobody like you, Jesus. There is nobody like you, Father. There's nobody like you, Yahweh.
Haleluya.
Yahweh, there's nobody like you. Oh.
Peleka haja yako kwa Mungu wako.
Rakashemayaka.
Mungu anaweza yote.
Mungu yuko mahali hapa kukuhudumia.
Hakuna jambo gumu asiloliweza.
Mungu yuko mahali hapa kukuhudumia. Hapo ulipo, Mungu yuko mahali hapa.
Mtazame Mungu wako, muamini Mungu wako, sema kitu kwa Mungu wako.
Makaya sheke mayan Rama yeke saya Ripo she maya Ripo saya kayamando.
Usinyamaze, usinyamaze, sema kitu kwa Mungu wako. Yeye anaweza yote.
Yesu yuko mahali hapa.
Hakuna jambo gumu asiloliweza.
Asante Yesu, maana uko mahali hapa. Wewe unaweza ukafanya.
Peke yake ndiye anayeweza yote.
Tumwamini Yesu.
Peke yake ndiye asiyeshindwa.
Masiaka yama Rapo sheke
Chukua fursa hii umwambie Mungu wako yuko mahali hapa.
Makayemende miko. Praise you, Jesus.
Amini, anaweza.
Yakamando
Imani yako ndiyo jawabu la majibu yako.
sheke mayaka sheke mayeke. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze.
Sema kitu. Sema Mungu wako.
Yesu yuko mahali hapa.
Sema na Mungu wako. Yes.
Yesu yuko mahali hapa.
Rikatekerebo.
Anaweza kukuponya.
Maiketesara.
Mayaka shamas
Ripusianama.
mayeke rimosa.
I can't Maika.
Anaweza, Yesu anaweza. Chukua tu imani ya kumwamini saa hii, saa hii.
I can't say no mercy.
Imani ndiyo daraja.
I must
Imani ndiyo daraja la majibu yako.
Chukua imani saa hii, muda huu mfupi, mwambie Bwana shida yako.
Mungu anaweza na ni kweli anaweza. Unapitia nini? Una ugumu gani?
Saya mayeke rakaya mano she rimo
Una haja gani? Ni jambo gani hilo?
rama saya
Sema na Mungu wako.
makaya mando ripo saka
Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze.
Yesu, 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 Yesu. Ganga mioyo iliyopo mahali hapa.
Yes.
Ganga mioyo iliyoko mahali hapa.
Yes.
Ganga mioyo iliyoko mahali hapa. Ganga mioyo iliyoko mahali hapa. Ponya mioyo iliyoko mahali hapa. Bwana, tuko tunakurudishia ibada yetu Bwana. Yesu, shughulika na maisha yetu. Shughulika na maisha yetu. Shughulika na hitaji zetu. Shughulika na sehemu tunayopitia. Raka ya mano sheke ya masaya. Mwamini Bwana saa hii, muda mfupi, mwamini Bwana anakutoa hapo ulipo. Anakutoa hapo ulipo. Anakutoa hapo ulipo. Anakutoa hapo ulipo na kukuvusha. Bwana unaweza, Bwana
Unaweza.
unaweza,
Oh.
unaweza,
Sema kitu, sema kitu, sema kitu.
unaweza, Bwana
Peleka hoja yako kwa Mungu wako.
unaweza,
Unaponyamaza,
unaweza,
unaamini unaweza peke yako. Unaponyamaza ni kiburi.
Bwana
Kama huna cha kusema, mshukuru Mungu wako.
unaweza, Yesu
Mwambie Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako, kwa upendo wako, kwa jinsi ambavyo unajibu maombi ya waja wako.
Bwana unaweza, Bwana
Ondoa mawazo mtawanyiko, mtazame Mungu wako tu. Muda huu Bwana yuko hapa kukuhudumia, yuko kukuhudumia.
makayamando. Bwana
Sema kitu, sema kitu, sema kitu.
unaweza, Bwana.
Yes, yes.
Yesu anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani ambalo anaweza kalishindwa? Je, kuna jambo gani ambalo atalishindwa Yesu? Je, kuna jambo gani atalishindwa Bwana? Je, kuna jambo gani anaweza kalishindwa? Je, kuna jambo gani?
Bwana unaweza. Unaweza. Inawezekana kwa akili zako umejaribu lakini ukashindwa. Kwa nguvu zako ukajaribu ukashindwa. Lakini Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa, anaweza. Unaweza Bwana.
Unaweza. Hakuna wa kufanana nawe. Asante Yesu. Oh yes.
Amayeke amosaya Riko shamayaka Ramoseke yemeramo shakayamo Rimosaya Rimasheke yemeramosaya Ramosikaya mandoremesh Rimosheke masakaya mandorebe.
Oh yes. Unaweza. Unaweza. Unaweza Yesu. Unaweza. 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 Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Hakuna kama wewe.
Roho Mtakatifu anakuhudumia sasa,
Kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Unaweza. Unaweza.
anagusa kila mmoja wetu kwa namna ya ajabu.
Bwana, hakuna kama wewe.
Yes.
Hakuna kama wewe. Unaweza. Unaweza. Unaweza.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Unaweza.
Ukiweza, inua mikono yako, ishara ya kujisalimisha mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tazama watoto wako wa kike na wa kiume wameinua mikono yao juu, ishara ya kujisalimisha mbele zako na kuthibitisha kwamba sisi peke yetu hatuwezi. Baba, wa kutuwezesha ni wewe, wa kutukamilisha ni wewe. Wewe ni Mungu wetu, Baba yetu, kimbilio letu na msaada wetu. Baba, umeahidi, umesema kwako wewe kuna nguvu, uweza na msaada uliotele kwa ajili yetu. Baba, watu hawa wanakuhitaji. Tunakuja mbele zako Baba, tunafungua mioyo yetu. Tazama mapungufu yetu, tazama madhaifu yetu, tazama haja za mioyo yetu. Baba, wewe unaweza Baba, ukaweze kutukamilisha, tukapokee majibu na madhawabu katika maisha yetu. Baba, tazama wako wengi ambao wanapitia maisha magumu, wengine wanapitia huzuni, wengine wanapitia taabu, wengine wanapitia majanga, wengine ni wagonjwa, wengine Baba wamekata tamaa. Hawa wote wanakuja mbele zako Baba. Wewe ni kimbilio letu, msaada wetu ni wewe, nguvu yetu ni wewe, wa kutuwezesha ni wewe. Twende wapi sisi? Tunakuja kwako kwa kuwa tunaamini majibu na majawabu yetu yako kwako wewe. Mungu wetu mtakatifu, tuko mbele zako tupate kupokea majibu na majawabu. Baba, asitoke hata mmoja mahali hapa kama alivyokuja, maana wewe uko pamoja nasi. Tunaziona nguvu zako, uweza wako, mamlaka yako na utiisho wako. Ni jambo gani gumu hilo usiloliweza? Wewe waweza yote Baba. Peke yako ndiye usiyeshindwa, peke yako ndiye unayeweza yote. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mwaminifu, wewe ndiye utoshaye. Hakuna haja ya kwenda kwingine kokote. Tunang'ang'ania kwako kwa kuwa tunajua wewe unatosha. Baba, unatosha, siku zote unatosha. Wewe unaweza, wewe waweza sana. Hakuna jambo gumu usiloliweza. Mungu wetu na Baba yetu, Tunajinyenyekesha mbele zako, tunajiachilia kabisa, tunajimimina kwako Baba, tunajitoa dhabihu kwako Baba, ufanye upendavyo, utufanye upendavyo Baba. Tuko tayari mbele zako, tuko tayari mbele zako, tuko tayari mbele zako. Sante Baba kwa uaminifu wako, sante kwa ajili ya upendo wako Baba. Tunaamini unashughulika sana na maisha yetu, ndio maana hata sasa mioyo yetu inapata amani tukiwa tunaamini kabisa wewe umeshajibu katika ulimwengu wa roho. Umeshajibu Baba, wewe umeshajibu, wewe ni mwaminifu, wewe umeshajibu. Tunakupigia makofi, tunakushangilia, tunasema tunapiga vigelegele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwaminifu, Mungu toshaye. Asante Baba kwa upendo wako. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uchape makofi kwa Bwana Yesu. Chapa makofi kwa Bwana Yesu. Na wale waliokuja mbele, naamini wanaondoka wakiwa na majibu ambayo ni kamilifu bila mapungufu. Chapa makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Keti kwenye kiti chako cha muujiza. Praise. Thank you so much. That has been very powerful. Very powerful. Yes, it was powerful. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumefundishwa katika Sunday school neno zuri kabisa kwamba wakati wote ambao uko mbele za Mungu, hakikisha unaondoa mawazo mtawanyiko. Unapokuwepo neno la Mungu, amini moyoni mwako. Narudia, uamini moyoni mwako, sio kwenye akili zako. Nazungumzia habari ya moyo. Uamini moyoni mwako kwamba neno ni Mungu mwenyewe anasema na wewe. Na siku zote, siku zote neno la Mungu linapokuja lina makusudi. Mungu ana makusudi na kila mmoja wetu. Ya kupasa ujue hili ili uzingatie kwamba neno linapokuja ni Mungu mwenyewe anasema na wewe. Usimtazame yule anayetoa neno. Wewe uamini kwamba Mungu anamtumia yule mtu kama spika tu, ni kama chombo, lakini Mungu ana kitu anataka kusema na wewe. Kama ukikaza kuwa na umakini na usikivu, utakuta umepata kitu fulani kitakachokusaidia sana katika maisha. Kumbuka, Mungu siku zote anatuwazia mema. Makusudi yake ni mema tu siku zote juu yetu. Hata ungekuwa mdhambi namna gani, Mungu bado anakupenda. So long as umeokoka, Mungu anakupenda, anakufuatilizia. Kwa hiyo anakupeleka mahali anataka usikie kitu ambacho anajua kitakusaidia. Lakini usisahau kwamba yuko shetani ambaye haonekani, na vita vya shetani na majeshi yake ni vita vikali sana. Hatuvioni kwa macho ya nyama, lakini yupo anazuia, atakutoa akupeleke kwenye mawazo mtawanyiko, atafanya uwazi vitu vingine, atakutia usingizi, atakufanya uchoke. Mungu wakati anazidi kusema na wewe, shetani ana kazi ya kukuondoa usisikie, kwa Sababu anajua ukisikia tu litakuwepo badiliko, kuna kitu utapata na utapiga hatua katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Sikiliza, maisha ya kimwili yanategemea kiwango chako cha kiroho. Una ufahamu gani? Unajitambua namna gani? Kwa kiwango gani? Kiwango kile kile. Ndio maana praise hapa kiongozi alikuwa anatuambia tuamini kwamba Mungu anaweza. Kama ukiamini halafu ukapeleka sasa haja yako, ndipo linapotimia. Neno la Mungu linasema yote yawezekana kwa aaminie. Ukiamini ndipo yanapotokea. Sasa neno likija, uwe msikivu. Tusidharau neno. Katika maneno yote ambayo mtu anaweza kuwa anaongea hapa madhabahuni, kuna kitu Mungu anataka usikie, na hicho kitu ukikisikia tayari utengeneze kiu ya kutenda sawasawa na lile neno. Ukifanya hivyo utakuta badiliko. Tunabaki kama tulivyo kwa sababu tunadharau neno, tunatafuta njia za mkato. Solution ni neno tu. Jamani, waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2. Waraka wa 3 wa Yohana iko sura moja tu, mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote pamoja na afya yako. Halafu sawa sawa na roho yako ifanikiwavyo. Kiwango chako cha neno. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho kufanikiwa ni nini? Kiwango chako cha neno. Neno ulilolisikia ukalitafakari, ukalielewa, ukaliishi, kiwango hicho hicho utafanikiwa katika mambo yako yote na afya pia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa neno ni wakati wa utulivu, unatulia, kuna mahali utachomwa tu kama sindano vile. Hapo ndiko Mungu alikotaka usikie, halafu uishi hivyo hivyo, utakutana na mafanikio ya ajabu. Ufanikiwe katika mambo yako yote. Usidharau mstari huu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mpige makofi Bwana Yesu. Tunampigia makofi kwa sababu Mungu hachoki, hasinzii, siku zote anashughulika sana na maisha yetu. Ndio maana kila wakati anataka kuongea na sisi, kila wakati anataka tufundishe. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hawana maarifa, hawasikii. Tega sikio lako sasa kwa ajili ya neno la Mungu. Piga tena makofi kwa Bwana Yesu. Basi leo imempendeza Mungu tuweze kulisikia neno lake kupitia mtumishi wake Mchungaji Elizabeth Mzuanda. Naomba Mungu akutie nguvu, neno la Mungu likatimie na kuleta badiliko katika maisha ya kila mmoja wetu, sawa sawa na ile nguvu ambayo Bwana ameachilia kwako. Barikiwe sana.
Makofi hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini umekuja una matatizo, una mambo mbalimbali, lakini kama Baba Apostle alivyosema, ni Mungu mwenyewe ndiye atakutoa mahali hapo kwa Kwa sababu kama Zaburi ya 46 mstari wa kwanza inavyosema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa wakati wa neno, kama alivyosema, neno huponya. Neno ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Yamkini utakaposikia neno hili litakutoa mahali pamoja kwenda mahali pengine. Kwa hivi naomba masikio yako, naomba macho yako, naomba utulivu. Usiniangalie mimi kama Elizabeth Mzuanda. Hebu mwangalie Mungu. Mimi ni mwakilishi tu. Kwa hivyo wewe mwangalie Mungu kwa jambo lolote ulilonalo, lakini mimi ninatumika tu kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu tuanze kwa kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, ule sura ya 20 na mstari wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 35. Nitasoma katika jina la Yesu. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Nitarudia tena. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe. Alisema hivi, ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona wazi wazi jinsi ambavyo Mtume Paulo anatuhamasisha sisi leo kuwakumbuka wanyonge. Hata akayakariri maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema wakati huo kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa siku hii nzuri ulioifanya. Asante e Bwana kwa kunipa kibali chako niseme na watoto wako. Weka maneno yako ndani ya kinywa changu ili neno hili likawe lako na mimi nitumike tu kama chombo, lakini wewe Bwana useme na watoto wako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, utuongoze na utusaidie ili neno hili likawe ndani ya mioyo yetu kama ile mbegu isiyoharibika. E Bwana, napokea ujasiri wa kunena neno lako. Nakemea kila roho zozote za usingizi, roho za mawazo mtawanyiko katika jina la Yesu. Nanyenyekea mbele zako e Bwana na mbele za watu hawa, na kila mwenye pumzi aseme amen. Basi hebu tutafakari neno hili ambalo liko hapo mbele yako. Huyu Yesu, hebu tutafakari alikuwa na maana gani aliposema hivi. Amesema ni heri kutoa kuliko kupokea. Heri maana yake nini? Utajiuliza. Yamkini unajua heri, si heri bwana, heri na baraka, heri nini, lakini heri ni hali ya kuwa na utulivu. Heri ni kubarikiwa pia, yaani ni kubeba nguvu na uweza wa Mungu usababishao mafanikio. Lakini heri pia ni kinyume cha shari. Shari, mtu ukiambiwa shari unajua ni ugomvi, ni hali ambayo haina amani, ni hali ya ovyo ovyo, shari. Sasa heri ni kinyume cha shari. Heri ni kuwa na utulivu na kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amebarikiwa mtu yule anayetoa kuliko kupenda kupokea tu.
Basi kumbe mtu anayetoa hubarikiwa. Na unapotoa ujue kabisa umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasisitizwa kwamba utoe ili uweze kubarikiwa. Toa ili ubarikiwe zaidi. Ni lazima utoe. Yesu anaonyesha na anatusihi kwenye neno lake tuwe na wepesi wa kutoa kuliko kupokea tu. Tunapotoa, kama nilivyosema, tunabarikiwa zaidi. Somo letu la leo nimelipa kichwa cha heri kutoa kuliko kupokea. Andika hivyo. Kichwa cha habari: heri kutoa kuliko kupokea. Hebu tusome kutoka kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 17. Yakobo sura ya 4 mstari wa 17. Nitasoma neno la Mungu. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Nitarudia tena. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Hapo neno liko wazi wazi. Neno hili linatusihi tuwe wepesi kutenda mema, kwa sababu ukijua kutenda mema unabarikiwa, kwa sababu unatenda mema. Lakini kama wewe hutendi mema na huku ukijua kwamba natakiwa nitende mema, unajifunga mwenyewe. Unajifunga mwenyewe. Ndio maana kila apandaye atavuna. Unapotenda jambo jema ni sawa na kupanda, kwa sababu utavuna mema. Na vivyo hivyo unapopanda uovu, ili jambo huwa baba pia analirudia mara nyingi, utavuna ulichopanda. Utavuna uovu. Huwezi kupanda kitu kizuri ukavuna kitu kibaya, na vile vile kibaya ukavuna kizuri. Lazima utavuna kile kile ulichopanda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutafakari kuhusu habari ya mbegu. Kila unapotoa ndio unapopanda na mwishowe utavuna. Kwa mfano, ukipanda mbegu ya mahindi, punje moja ya mahindi kwa mfano katika shamba, utavuna punje nyingi sana za mahindi. Au ukipanda embe, mbegu ya embe moja, utatoka mti na utavuna matunda mengi sana ya mahindi, ya maembe, samahani, zaidi ya lile embe moja. Tena kwa embe utavuna kwa muda mrefu na kwa kurudia rudia, utavuna miaka na miaka. Hii inatufundisha nini? Hii inatufundisha kanuni ya msingi ya kila kitu tunachokipata kina uwezo wa kuongezeka na kuzidi endapo tutakipanda. Amen. Huwezi kuvuna bila kupanda. Mkulima naye anajua kabisa asipopanda hawezi kuvuna. Haiwezekani mtu amekaa tu, mkulima huyu wakati wa majira ya kupanda hajapanda, lakini wakati wa majira ya kuvuna wenzake anaona mashamba ameshamiri, sasa wanavuna. Hawezi kutoka akaenda kwenye shamba la mwenzake akavuna, kwa sababu yeye hakupanda. Vivyo hivyo na sisi pia hivyo hivyo tunafundishwa kwamba hauwezi kuvuna kitu ambacho haujapanda. Na mkulima anajua fika kwamba asipopanda hawezi hakika kuvuna. Kutoa sadaka kunafananishwa na mkulima.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoa sadaka kunafananishwa na mkulima. Mkulima kama nilivyosema mwanzo hawezi kuvuna bila kupanda. Hebu tumtazame huyu mkulima. Hebu jiulize, hivi huyu mkulima kama tulivyouliza mwanzo, asipopanda atavuna nini? Atavuna kweli? Hapana, hawezi kuvuna. Kwa sababu hakupanda. Sasa anavuna nini? Hawezi kupanda na atabaki kuwa masikini tu, kwa sababu atakuwa kitu sana sana aanze kwenda kwa wenzake akaombe sijui au vipi, lakini huyu mkulima atakuwa sio mkulima tena, kwa sababu mkulima lazima upande. Hivyo mkulima huyu majira ya kupanda yakifika, kwanza anatakiwa awe ametenga mbegu kwa ajili ya majira ya kupanda. Wakati ule alipovuna, alivuna mazao mengi, lakini ilimpasa aweke mbegu pembeni ili kwamba itakapofika majira ya kupanda aweze kupanda. Maanake kama hakuweka mbegu, atapanda nini? Hata ikitokea njaa namna gani, mbegu ile aliyoiweka, aliyoitenga kwa ajili ya kupanda hawezi kuigusa. Anajua kabisa sasa nikiichukua ile mbegu, kwa mfano maharage yamekwisha, mama anasema mahindi yamekwisha, humu ndani hatuna chakula, sasa tutafanya nini? Tuchukue ile mbegu basi tule. Lakini nadhani hata mama hawezi kusema hivyo. Mama ndio atakataa kata kata, atajua kabisa kwamba hapa sasa nikisema ile mbegu tuchukue, ina maana kwamba majira yajayo tutapanda nini. Yupo tayari mkulima huyu hata kwenda kufanya kibarua mahala kuliko kuigusa ile mbegu. Hapo naonyesha jinsi ilivyo umuhimu wa mbegu jamani. Mbegu ni muhimu sana kuitunza na kuitenga, kwa sababu huyu mkulima anajua kabisa yapo majira ya kupanda. Kwa hiyo mkulima siku zote anajali sana kupanda, kwani anajua asipopanda maisha yake yatakuwa yameharibika. Na sisi ni vivyo hivyo, tunatakiwa tuwe wepesi wa kutafuta tupande nini na tupande wapi ambapo tutavuna. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba kila tunachokipata ndani yake kuna mbegu. Lazima ndani yake kuna mbegu ambayo utatakiwa kuipanda ili iongezeke. Unapopanda mbegu lazima kwa vyovyote itaongezeka tu. Hutakiwi kula vyote ukaacha hata kupanda. Utakuwa sasa maisha gani hayo? Utakuwa basi sasa umeishia mwisho. Kwa hiyo ukila vyote uko sawasawa na yule mkulima ambaye mwisho wake anakuja kuwa masikini. Ukipanda mbegu unakuwa kama mkulima aliyechagua mbegu nzuri, na mbegu lazima uichague nzuri. Kama umevuna unaanza kuchukua yale mahindi mazuri, yale mahindi mapya. Wakulima nadhani watakuwa wananielewa. Unachukua, huwezi kuchukua maharage mabovubovu, au huwezi kuchukua mahindi ya mabovubovu ukasema haya sasa ndio kwenye majira au mwakani ndio nitapanda haya. Hayataota kwa vyovyote, unajua kabisa. Kwa hiyo lazima uchague mbegu nzuri na alafu utaipanda kwa majira yake. Hebu tusome Wakorintho wa pili ile sura ya 9 mstari wa 10. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10. Nitasoma katika jina la Yesu. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lisikilize vizuri neno hilo. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Hapo tunaonyeshwa wazi wazi kwamba kila unachokipata kuna mkate. Kila unachokipata kuna mkate ndani yake. Unatakiwa ule wewe, lakini pia Mle mle ndani kuna mbegu. Mungu hutupa mbegu pia ambayo unatakiwa uipande ili uvune. Huwezi kula kila kitu. Mpendwa, usile mkate pamoja na mbegu. Hiyo fanya kama ni mwiko kabisa. Usile mkate pamoja na mbegu, kwa maana kwamba usile ulichokipata ukamaliza kabisa, alafu wakati wa kupanda mbegu unasema, sasa hapa nafanyaje? Hapa nitafanyaje wa kupanda? Nitapanda nini? Unakuwa huna mbegu. Lazima utenge mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila unachopata ni chakula, yani ni mkate, lakini hutakiwi kula vyote. Ndani ya hiyo hiyo chakula kuna mbegu ambayo unatakiwa uitunze na uipande wakati wa majira yake. Hebu tutafakari zaidi. Kama nilivyotangulia kusema kuhusu mkulima, hivi mtu akipanda pishi moja ya mahindi, je, atavuna pishi moja kweli? Hapana. Atavuna pishi moja? Hapana. Atavuna magunia, magunia mengi ya mahindi. Na hata akipanda embe moja kama nilivyosema mwanzoni, atavuna maembe mengi. Lakini hapo lazima tuelewe kwamba anapopanda leo hawezi kuvuna kesho. Itabidi asubiri, itabidi angojee kwa muda ili mbegu iote kwanza, ikue, izae matunda, halafu yale matunda yakomae, yaive, halafu ndio avune. Hawezi tu kupanda leo akavuna kesho. Kuna mchakato. Kuna mchakato wa muda mpaka itakapofikia kuvuna. Wiki iliyopita, tuseme Jumapili iliyopita, tulitangaziwa madhabahuni hapa kwamba kuna kupanda mbegu hapa katika kanisa letu la Beroya. Majira yake yamefika. Bwana Yesu asifiwe. Majira ya kupanda mbegu yamefika kwa hapa Beroya. Tunakumbuka kabisa kila mwaka huwa tunapanda mbegu. Tunapanda mbegu na kuna shuhuda nyingi, baada ya muda tunavuna. Wakati natafakari kuhusu mpango huu wa kupanda mbegu, nikawaza sana. Nikapelekwa mpaka kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15 na mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo, koma, mhitaji wako, koma, maskini wako, koma, katika nchi yako. Tarudia tena. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo, koma, mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako. Hapa watu wote hao wametajwa sio bure. Wadoero tunajua kutafakari. Kila mtu ametajwa kwa namna yake, lakini ana umuhimu wake. Ndivyo neno linavyosema. Lakini nikawa natafakari sana, nikasema, kwa nini Mungu amefanya watu wengine wawe maskini? Nikaja nikagundua, kumbe Mungu wetu anatupa fursa ya kupanda mbegu ili tuvune, lakini sisi kwa kweli hatutambui wala hatuelewi kwamba kama Tutakachokipata ni mkate na ndani yake kuna mbegu ambayo tunatakiwa tuipande. Hiyo ni fursa Mungu wetu ametupa. Kwa hiyo fursa kama hiyo tunatakiwa pia tuangalie hawa masikini. Bwana Yesu asifiwe. Nawiwa kutafsiri masikini ni nani? Masikini ni wahitaji. Masikini ni watu waliopungukiwa. Yawezekana wamepungukiwa viungo vya mwili. Yawezekana wamepungukiwa wazazi, kwa hiyo ni yatima. Wapo pia wale wazee ambao pia wasio na watu wa kuwatunza na kadhalika. Mungu nia yake anataka tuwakumbuke hawa watu wote. Maanake wote ni wahitaji. Wote hawa ndio aliowataja kama masikini, na kwamba masikini hawatakoma katika nchi hata siku moja, watakuwepo tu. Na mahali sahihi ndugu yangu pa kupanda ni kwa wahitaji. Hapa unaokota baraka zako tele. Hapa unakuwa umemgusa mboni Mungu wetu. Mungu anataka tuwahudumie hawa wahitaji. Ukifikiria hivyo moyoni mwako utagundua kuwa Mungu anasema nasi kwa namna ya pekee yake kabisa, kwamba masikini watakuwepo milele, hawatakoma, watakuwepo tu. Tunasema labda tutawamaliza, ngoja tuwasaidie hawa. Hapana, watakuwepo na ana maana yake. Kama nilivyosema, anakupa fursa wewe usimame, mwana wa Mungu, uwafikirie watu hawa na uwasaidie. Kwa hiyo Mungu anatupa sisi pia ili tuwabariki na wengine. Hii jamani ni siri kubwa sana ambayo watu wengi hawaijui. Kumsaidia mhitaji, kumsaidia masikini, kumsaidia mtu aliyepungukiwa. Yaani mimi siku zote hata naona wazi kabisa, hata ninapowiwa kumsaidia mtu aina yoyote na ninapopata nafasi ya kumsaidia, yaani ndani yangu najisikia furaha sana, najisikia amani, najisikia kumbe nimefanya, kwa sababu najua kabisa huyu mtu ni mhitaji, anahitaji. Sasa atasaidiwa na nani kama sio sisi wenyewe? Kwa hiyo kwa kweli hata tunapowapa hawa wahitaji, na wao pia wanamshukuru Mungu kwa yale tunaowafanyia, na ndio maana sisi pia tunabarikiwa. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu wa kutubariki sisi. Ndio maana Yesu akasema heri kutoa kuliko kupokea. Hata huko Ulaya, kama wewe ni unasafiri kwenda nchi mbalimbali, bila shaka umeshuhudia Ulaya pia wapo wahitaji, wapo masikini. Sipendi sana kulitumia neno la masikini, lakini ndivyo neno la Mungu linavyosema. Wapo masikini hata ukienda kokote. Mimi nazungumzia Ulaya sasa, sio Afrika wala hapa Tanzania. Ulaya kule ambako kwa fikra zetu tunafikiria wale wana kila kitu, hawana shida, hakuna maskini. Lakini wapo. Ukienda ukiuliza hapa, jamani, kuna watu wahitaji au maskini, unaambiwa nyumba ile pale, ile ni nyumba ya wahitaji, ile pale ni nyumba ya wazee, pale wanatunzwa watoto wachanga. Lakini saa nyingine hata unaweza kuona wale ambao mnasafiri, unaweza ukaona kabisa hata njiani mtu amesimama au amekaa, ameshika kibango chake au karatasi, ameandika help me, I'm poor, I am very hungry, kwamba nisaidie, mimi ni masikini, nina njaa sana. Na ukimwona mtu mwenyewe saa nyingine hana mikono, saa nyingine hata hana miguu, kakaa kwenye kiti pale, unaona kabisa huyu ni mhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapo hata huko Ulaya. Ndio maana neno la Mungu linasema hawatakoma katika nchi milele, sio nchi yetu, katika dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwamba vyote vilivyomo duniani vimeumbwa na Mungu, na vyote ni vyake. Tafakari neno hili. Maanake anasema kwamba hata fedha na dhahabu ni mali yake. Hebu kwa kuthibitisha neno hili tusome Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Nitasoma neno la Mungu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Tarudia. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Yaani hili neno ni wazi wazi kwamba vyote vinavyojaza nchi au dunia ni mali ya Bwana, na dunia tena ndio hata sisi watu wote ni mali ya Bwana. Hebu tusome tena mstari mwingine unaofanana na huo, Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Hagai sura ya 2 mstari wa 8 inasema hivi: fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sio mimi ninayesema, asema Bwana wa majeshi. Neno hilo liko wazi wazi. Kama ni hivyo basi, hebu tutafakari. Kwa hiyo ina maana kwamba chochote tunachopokea au chochote tunachopokea au tunachokipata ni cha Mungu, sio vyetu wala sio chetu. Na neno la Mungu linasema tumekuja watupu na tutaondoka watupu. Hata tulivyozaliwa wewe na mimi, siku tulipotoka tumboni mwa mama zetu hatukujiona, lakini tukiona hata watoto tunaowazaa wale ambao ni wazazi, mtoto atatoka tumboni mwa mama yake akiwa hajavaa nguo yoyote, anatoka pale analia ng'aa. Jamani, ni baby boy, ni baby girl. Basi watu wanashangilia, lakini leteni nguo tumfunike, leteni nguo zinatayarishwa pale za kumfunika, lakini alikujaje? Mtupu, hajavaa hata nguo moja. Hebu jaribu kufikiria na kutafakari. Na vile vile tutakapoondoka hapa duniani, tumeshuhudia hata kwa wenzetu wengine ambao tayari wametutangulia. Hauwezi kuzikwa na nguo zako zote na viatu vyako vyote na nyumba zako zote. Hayo makaburi yatakuwa makubwa kiasi gani? Au sijui tutakuwa labda yani itakuwa ngumu. Hapo ndio maana yake kwamba tumekuja watupu na tutaondoka watupu. Saa nyingine mtu mwingine anakuwa amevalishwa sanda tu basi, au kavalishwa nguo yake moja tu basi. Hebu jamani, tumtafutie ile suti yake nzuri sana aliyokuwa anapenda. Unajua huyu alikuwa anapenda sana kuvaa suti nyeupe nyeupe hivi. Tumtafutie ile gauni lake aliyokuwa anapenda kuvaa nyeusi na nyeupe, lakini ni moja. Ni moja tu. Hautaenda na mbili na tatu, na sijui wengine wanavalishwa viatu, wengine hawavalishwi, lakini utaondoka ukiwa mtupu. Ndio maana yake hutakwenda na kitu chochote. Hata huwezi kusema ngoja twende benki tukachukue hela zake tuziweke. Hapana. Tafakari sana ndugu yangu, tafakari sana, tujue kabisa kwamba vyote tulivyo navyo ni vya Bwana, ni mali ya Bwana, sio mali yetu, sio mali yetu. Chochote tunachopokea au kupata kwa namna yoyote ni Mungu mwenyewe ambaye anatuwezesha. Hivyo Mungu anatupa kanuni tuwe watoaji kwa wenzetu wahitaji, kwani tumekuja hapa duniani watupu na tunaondoka watupu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na tabia ya kutoa, kwani sio vyote tunavyopokea ni vyetu. Mungu anafanyaje? Anakuwa anapitishia tu mikononi mwetu. Ndio maana watu wana utajiri mbalimbali, wana pesa. Hatuwezi kufanana kama mimi na mchungaji Juli tukawa yeye ana 100,000 na mimi nina 100,000, yeye ana 200,000. Yaani kila mtu Mungu amempitishia namna fulani tofauti tofauti. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo ambavyo tunatakiwa Tuwe kwamba tujue kabisa kwamba sisi, yani Mungu amefanya tu kutupitishia mikononi mwetu. Kwa hiyo anatusihi sana tuwe watoaji, tuwasaidie wenzetu wale ambao wamepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatuongoza kwenye neno lake pale kwenye Wakorintho wa pili ile sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka 7. Nitasoma mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Na huu mstari wa 7, Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7, Mungu anazidi kusema nasi kwamba kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Narudia tena, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu humpenda yule atoae kwa moyo wa ukunjufu. Hapa tunaonyeshwa waziwazi kwamba jinsi ambavyo tunatakiwa tutoe kwa furaha, sio kwa huzuni. Tunatakiwa kutoa bila kulazimishwa. Tutoe kwa moyo wa furaha, moyo wa ukunjufu. Tena naongezea mimi, bila kulalamika. Maana mtu mwingine anaweza akatoa, Bwana, hili kanisa limezidi kutoa kutoa kila siku. Hapana, kama inavyosema hapo kwenye neno tena wazi wazi kwamba kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Wewe umekuja unasema mimi nataka kutoa sadaka yangu, nataka kupanda mbegu, itoke moyoni mwako. Sio kwamba useme sasa hawa wameanza tena, mbegu mbegu, kutoa kutoa, wahitaji wahitaji. No, lazima iwe kutoka ndani yako na iwe kwa moyo wa furaha, utoe kwa moyo wa furaha na upange kabisa, mimi nakwenda kuwatolea wahitaji, mimi naenda kupanda mbegu, ukijua kabisa kwamba hivyo ndivyo Mungu anavyopendezwa, lakini utoe kwa furaha na moyo wa ukunjufu na moyo wa upendo. Mpendwa, maamuzi ni yako. Wewe ukijua kuna maskini, umejua sasa, na wahitaji waliopungukiwa, basi tuwatafute na tuwasaidie, manake wapo wengi hao. Kama hapa kwetu hata Dar es Salaam tu tunajua kuna sehemu nyingi wanaweka wao maskini, wazee, watoto, wale ambao wana uhitaji. Ni rahisi sana kujua. Wewe kama unawiwa unakwenda huko, lakini kwa kanisa tuna utaratibu wetu ambao tunakusanya mbegu alafu tunakwenda kupeleka kule Mgolole, Morogoro. Kumbuka neno linatuambia katika Zaburi ile ya 126 mstari wa 5. Zaburi sura ya 126 na mstari wa 5. Zaburi 126 na mstari wa 5. Nitasoma. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Mpendwa, nataka niseme kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukatoa, lakini unatoa kwa maumivu. Ndio kama ninavyosema kwamba saa nyingine mtu anasema hawa wamezidi kutoa, hawa, lakini kutoa saa nyingine unaona kama ni maumivu, lakini kwa kweli ukimtolea Bwana itakuwa sio maumivu, lakini itakuwa ni kwa upendo kabisa. Na anasema wapandao kwa machozi, wewe toa ukijua kabisa kwamba hiki kitu changu cha thamani nakitoa.
Maana saa nyingine mtu unaweza ukakuta anataka kutoa kitu, kwa mfano anasema hii nguo yangu ilivyo, nilinunua very expensive, lakini nguo ile haivai tena, labda mwenyewe amepata nguo nyingine, kwa sababu kama tunavyoambiwa kila siku, Baba Apostle anatuambia hivi kwamba huwezi kuvaa viatu viwili au kuvaa viatu vitano kwa mara moja. Huwezi kuvaa magauni matatu manne kwa mara moja. Ndio tunapenda kubadilisha badilisha, lakini huwezi kuwa na vitu vingi wakati unamuona kabisa mwenzako hana. Hapo kwa kweli unatakiwa uwe na moyo wa upendo sana, na ndio huu moyo ambao wa kutoa, kwamba unapomuona mwenzako ni mhitaji, yamkini inawezekana kabisa unaona kabisa kiatu chake hakifai, basi we kimya kimya tu na usitangaze. Kimya kimya tu mpelekee, au unamuuliza, hey, hivi unavaa namba ngapi? Mimi navaa na, inawezekana kabisa kwamba sio namba yako, yani sio namba ya kwako, lakini unaenda kumtafutia, ukiweza unampatia. Hii bwana nimekuletea. We fikiria atafurahije, atakushukuruje? Atakushukuru sana na utabarikiwa. Amina. Lakini hata Yesu alisema katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 19 mpaka 21. Kitabu cha Mathayo sura ya 6. Asante. Neno la Mungu linasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Mstari wa 20, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Mstari wa 21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaonyeshwa wazi wazi kwamba jinsi ambavyo tunatakiwa tusivikumbatie vitu vya hapa duniani. Mimi najua kabisa imeshanitokea. Maanake unapoweka kitu, kwa mfano viatu, ukiviweka kwa muda mrefu, au handbag, mikoba hiyo ya mwanamume ya mwanamke, hata hii mikoba mingine ambayo au mkoba unaweka unasema, huu mkoba naupenda sana, ngoja niuweke. Unauweka pale, umeusahau hata mwaka mzima. Nenda kaangalie. Ukienda kuangalia hata viatu, siku moja chukua uvae, utakuta unashangaa, mbona viatu vinanipwaya, mbona viatu vinanipwaya? Mwisho wake kiatu hakina bei, unaaibika. Sasa watu wanakushangaa, sasa huyu kwani hichi kiatu kanunua leo? Lakini moyoni mwako unajua kwamba kile kiatu ulikiweka. Hiki kiatu bwana, mimi simpi mtu yoyote bwana. Aka mimi kwanza sina mtoto wa kike hata hivyo. Alafu nimekinunua expensive sana, simpi mtu yoyote. Au handbag umeiweka, utaikuta siku unafungua kabati inapukutika hivi. Pu, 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 pu. Wamama wanacheka, wanajua inavyokuwa. Unapukutika hivi. Ndio hapa tunaambiwa kwamba tusijiwekee hazina duniani, ambako tena ametoa mfano wa kimwili kabisa kwamba vitu vinaharibika, kutu, hata wezi watakuja siku moja wavunje, waibe kila kitu chako. Je, ungempa mhitaji, ungekuwa umepata baraka gani? Angalia balaa sasa linavyokupata, unaibiwa na vile vile unakikosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yamkini mnajiuliza mioyoni mwenu, ili tuweze kuwa na utayari. Unajua kutoa saa nyingine kwa mtu mwingine ni ngumu sana. Sio watu wote wamejaliwa kuwa na moyo wa kutoa, lakini tunatakiwa tuwe na moyo huo kwa sababu ndani yetu yuko Yesu ambaye tunaambiwa kwamba tabia zake zimo ndani yetu. Saa nyingine sisi wenyewe tu tunajiendekeza. Tunatufanya vipi tuwe na utayari na wepesi wa kutoa? Kwanza tufahamu wazi wazi kama nilivyosema huko nyuma kwamba tunapopanda lazima tutavuna. Lakini lazima tuwe na moyo wa subira, tuwe na moyo wa uvumilivu. Huwezi kupanda leo ukavuna kesho. Hii ndiyo siri kubwa inatufanya tushindwe kutoa, kwa sababu tunashindwa kusubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapenda wapande leo wavune kesho. Wasipoona mavuno wanakata tamaa, wanalalamika. Hiyo kwa kweli ni mbaya. Inabidi tuwe na matumaini yale ya uhakika. Kila siku Baba anatuambia matumaini ya uhakika. Kwa lugha ya kigeni yanaitwa confident expectation. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Wagalatia 6:7, ile Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 inatuhakikishia kabisa kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna, lakini kusubiri ni lazima. Pili ni kwamba tufahamu kwamba sisi tumekuja watupu duniani kama nilivyosema, na tutaondoka watupu hapa duniani. Hakuna chetu, vyote ni vya Bwana. Kwa hiyo tumepewa na Mungu huyo huyo, na yeye Mungu huyo huyo ndiye amesema, anasema na mioyo yetu kwamba tutoe. Tutoe kwa wenzetu, tutoe kwa wahitaji. Hajawaondoa masikini, bado wapo, anasema masikini watakuwepo milele. Kwa hiyo anatusihi na anatuhimiza tuwasaidie. Hivyo tuwe na wepesi wa kutoa. Tatizo tunachoka, tunasahau kwamba vyote vinatoka kwa Mungu. Ndio maana nasema kwamba Yesu mwenyewe aliliacha hili neno akasema, heri kutoa kuliko kupokea. Tusingojee kupokea tu, bali tupande ili tuvune kwa majira yake Mungu. Yaani lazima uwe ni mtu mtoaji, bado nasisitiza. Kwenye ule mstari wa Galatia 6 mstari wa 9. Wagalatia 6 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tunatakiwa tusichoke, ndio hayo nilikuwa naeleza. Hatutakiwi kuchoka. Tenda mema wewe, tenda mema uende zako, wanasema. Tenda mema uende zako. Sisi tunajua kabisa kwamba kila mmea au mbegu ina majira yake. Kama vile kwa mfano ukipanda nyanya itakuwa tu kwa muda mfupi utavuna nyanya zako. Lakini ukipanda maembe itabidi usubiri mpaka mti ukue, mpaka utoe matunda, mpaka matunda yakomae, mpaka matunda yaive, ndipo utakapovuna. Vivyo hivyo kwa mnazi. Mnazi pia utasubiri, utasubiri, lakini ukianza kuvuna utakuwa kila siku narudia rudia. Baada ya muda kidogo, wiki mbili tatu, mimi nyumbani kwangu nina minazi. Hii minazi jamani, mimi sijui ilipandwa na nani. Nadhani ilipandwa na babu mmoja huko zamani. Sisi tumeikuta hapo tuliponunua kiwanja tumeikuta. Lakini mpaka leo tunafaidi zile nazi nyie, tunafaidi kweli kweli. Ndivyo ambavyo inavyokuwa kwamba ukipanda usitegemee kwamba utavuna kesho. Yeye pia bila shaka alikula, wajukuu zake wamekula, basi na sisi ndio wengine na sisi tunakula. Kwa hiyo usitegemee ukapanda leo ukavuna kesho. Wapendwa, tabia ya moyo wa utoaji inalipa kuliko maelezo. Nadhani hamjanielewa. Tabia ya moyo wa utoaji inalipa kuliko kitu kingine chochote. Ipo nguvu iliyojificha katika utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe mtoaji, uwe ni mtu ambaye, hebu kama hata sio tabia yako, hebu jaribu kufanya mazoezi, jaribu kujifunza kuwa mtoaji, utaona faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Basi tujiandae kupanda mbegu na Bwana hapa Beroya Jumapili ijayo. Tulishatangaziwa, lakini itakuwa Jumapili ijayo ya tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021. Utaratibu uliopo pamoja na kampuni ya Jambo Freight nao pia kule watapanda mbegu, tutakusanya, lakini tutakwenda kununua mahitaji yote ya kambi Ya Mgolole kule Morogoro. Ni kambi ambayo tumeichagua kwa sababu kuna watu wengi sana, na sio ngeni kwa sababu watu wengi nadhani tumeshakwenda kama mara mbili tatu hivi. Kwa hiyo mnaijua kule kuna watoto wachanga wanahitaji maziwa, kuna watu wazima wazee, kuna watu wengine watoto yatima, kuna watu wengi sana, na wao wanategemea sana msaada kutoka sehemu za mbalimbali, kutoka kwa Watanzania wenzao. Kwa hiyo naomba sana tuwafikirie wahitaji, utoe kwa ukarimu. Wiki ijayo jipange, utoe ile mbegu yamkini ulikuwa umeiweka, kwa sababu mara nyingi tunapanda mwanzoni mwa mwaka, lakini safari hii tumeenda mbele kidogo, lakini haijalishi, haya ndio majira yake, haya ndio majira ya kupanda hapa Beroya. Kwa hiyo tutoe kwa ukarimu, tuwakumbuke wahitaji hawa, tukumbuke mahitaji yao. Hata kama una nguo, nimeshaanza kuona kuna mtu ameweka nguo kule kwenye nani za kutoa. Kama una nguo ambazo, lakini tu niseme tu kwa upendo kwamba nguo ziwe zinavalika, yaani sio nguo imechaka, imechoka, kiatu kimeenda mpaka upande ndio una, hapana, hapana, hapana. Lazima kiwe kitu ambacho kama we pia ungepewa, unge appreciate, ungesema yes, asante. Kwa hiyo tujifunze kutoa vile vitu ambavyo sio vinyonge, kwa sababu Mungu, si hapo tunamtolea Mungu. Mungu hatolewi vinyonge hata siku moja. Kwa hiyo chagua, hata kama ni shati lako jipya, hata kama ni nguo yako umeivaa mara moja, sema kuna mtu kule, kuna mama kule ambaye anahitaji kuvaa, utoe. Kwa hiyo wangapi wananiahidi watafanya hivyo? Amina, amina. Asante sana. Basi baada ya somo hili ninaamini utaenda ukitafakari upendo wake Mungu, na utatoa kwa furaha na ukarimu na moyo mkunjufu, ukikumbuka kwamba kutoa ni amen. Basi Mungu awabariki sana. Naomba nimshukuru Mungu Baba na kushukuru kwa uweza na nguvu zako. E Bwana, nimekuona ukiwa pamoja nasi na mwanao pamoja na Roho Mtakatifu kwa umoja wenu katika neno hili. Nakushukuru e Bwana, neno hili likawe mbegu isiyoharibika ndani ya mioyo ya watu hawa, ili ikazae matunda yatakayo kupendeza. Nasihi e Bwana, watu wote hawa wapate badiliko katika maisha yao ya kiroho na kimwili. Nasihi ukawawezeshe wakaliishi neno hili, na wasiwe wasikiaji tu bali watendaji. Roho Mtakatifu wasaidie e Bwana. Kaa nasi e Bwana. Nimeomba nikishukuru na kuamini, na wana wa Mungu tuseme amen. Barikiwe na Bwana.
Kwanza niseme kwamba ibada zetu sasa hivi ziko live kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanatufuatilizia nao wanauliza wafanyeje ili washiriki katika utaratibu wa kuwatolea hao wahitaji huko Morogoro tunakoenda. Wanauliza na sasa wananisikia, na waambia hivi, utapiga simu ya wachungaji wa mahali hapa. Unaweza kupiga kwa mchungaji Elizabeth Mzuanda, Elizabeth Mzuanda ambaye ametoa neno la leo, na namba yake ni 0784 0784 30 30 88, 0784 3030 88, au kwa mchungaji Gaspar, utakumbuka Gaspar Madumla, na yeye namba yake ni 0683, narudia 0683 877 900, narudia 0683 877 900.
Karibuni sana, tuungane pamoja katika kumtolea Bwana. Haleluya. Tupige tena makofi kwa Bwana Yesu. Tunakushukuru mama kwa ajili ya neno lako zuri kabisa, linatutia nguvu. Kumbe kuna siri ya utoaji. Yesu alisema ni heri kutoa kuliko kupokea. Anasema tujue kwamba unapotoa ujue unapanda na utavuna tu, lakini mavuno hayaji kesho wala kesho kutwa, ni lazima usubiri, ndio utakuja kuona sasa unavuna. Kumbe kuna siri kubwa sana hapa. Wengi hatupendi kutoa, tunafurahia tunapopokea. Ni kweli wengine tunamshukuru Mungu, Baba nakushukuru, tazama jinsi ulivyotenda. Sawa, anasubiri. Je, kutoa vipi? Utatoa? Mimi nimepitisha kwako, siwezi nikatengeneza noti mbinguni halafu nikazirusharusha ziende kwa wahitaji. Nimepitisha kwako ili ziwafikie wale wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunafanyika kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijua hivyo utajua kumbe jinsi unavyozidi kutoa, hata kama wakati mwingine kuna maumivu, wewe toa tu, kwa sababu ujue kwamba utakuja kuvuna. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba wale masikini kumbe tumeambiwa watakuwepo milele. Kwa nini watakuwepo milele? Ili kusudi sisi tuweze kuwahifadhi wale masikini. Sisi tubarikiwe, lakini na wao watamshukuru Mungu kupitia jambo ambalo tumelifanya sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na ujue kabisa kwamba tumekuja watupu, tutaondoka watupu. Chochote ulicho nacho, hata hizo nguo ulizovaa, hata kama una nauli mfukoni mwako, ni Mungu aliyekupa. Bwana Yesu asifiwe. Sio zako. Uwe na wepesi wa kutoa kama unamrudishia Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jifunze pia kujitoa kwa ajili ya Mungu. Kuna watu wengine wanatafuta hapa, nifanye kitu gani? Mbona nikifika hapa kanisa wameshapiga deki, wamefanya nini? Kuna mtu anasikia ana deni ndani yake moyoni, anataka naye ajitoe. Anasema sasa majira ya kutoa kwa ajili ya wahitaji sijui ni lini, lakini nataka nitumike hapa kanisani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Anatafuta mifagio iko wapi? Naweza nikapiga deki wakati hapa wapi? Hebu nitazame kule nani, bafuni kule, chooni kule kumekaje? Labda kama kuna uchafu nisafishe na nini. Anakuta moyo wake ndani yake anakuja siku moja katikati anataka kuja kufagia. Njoo siku ya Jumatatu utakuta hapa uchafu wote tulokanyaga kanyaga, vumbi nini, njoo upige deki, njoo ufagie mahali hapa. Unamtolea Mungu, unajitoa kwa ajili ya Mungu. Hiyo ni sadaka, muda wako na nguvu zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikae tu. Lakini kuna wengine wamepewa karama. Karama wamepewa ili nao watoe nguvu zao, muda wao, nauli zao, ili kusudi waweze kuwabariki watu wengine. Lakini zile karama hawazitumii, wamekaa tu, karama zimekaa tu. Lazima uwe una kiu ya kufanya kitu fulani, na usikubali kwamba ukifanya mpaka ulipwe. Jitolee. Jitolee, hiyo ndio sadaka. Mungu atazidisha kile ambacho ameweka ndani yako. Bwana Yesu, kama nimeeleweka hapo? Kama wewe ni fundi umeme, kama wewe ni fundi mwashi, wewe ni seremala, sijui wewe ni fundi wa kitu gani, uliza hapa kanisani kuna kitu gani cha kufanya? Kuna kitu gani? Labda wewe ni mtundu wa mitandao na nini na nini, uliza kitu gani na mimi naweza nikafanya. Sijui si mnaona watu wanavyojitoa hapa. Tunaona tunasoma kwenye ubao hapa, mistari tunaisoma, si mnaona wenyewe? Lakini kuna watu wanajitoa, hawalipwi mshahara, wanajitoa tu. Lakini wewe kuna kitu gani unaweza ukafanya kwenye ufalme wa Mungu? Ni kitu gani? Sema. Wachungaji wako hapa waulize, mimi na uwezo kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Hapa kanisani ni sehemu gani unaweza nikatumika? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tufike mahali hata tuwe na kwaya.
Kuna kwaya ya kina baba, kuna kwaya ya kina mama. Maanake unataka kuimba lakini siku nyingine tunatoa nafasi hapa, kwaya zinaingia zinaanza kuimba pale na nini. Utumike kwenye ufalme. Wewe umekaa tu, umekaa. Amesema bora heri kutoa kuliko kupokea. Wewe unatoa nini? Na si lazima iwe pesa wakati wote. Wakati mwingine ni nguvu zako, ni muda wako. Tukisema kuna maombi tunakuja wachache. Kule pia ni kutoa. Heri kutoa muda wako ukaja tukashirikiana kwenye maombi. Tunaombea vitu vingine, tunaombea amani ya Tanzania, tunaombea COVID, tunaombea mambo mengi, watu hawaji. Hiyo ni nafasi yako ya kuja na wewe ujitoe wakati wote. Je, mimi ninafanya kitu gani cha kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Kama Yesu alijitoa maisha yake kwa ajili yetu sisi, wewe unajitoa vipi? Lazima ujitafakari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza utayari, moyo wa kujitoa, moyo wa utayari katika utoaji, maana Yesu mwenyewe amesema amebarikiwa mtu yule mwenye moyo wa kutoa kuliko kupendelea kupokea tu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Na kama alivyosema mtumishi wa Mungu.